Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatu Sisingu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 6 2021, juma la 11 la mwaka wa kanisa. Somo la kwanza linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 10. Sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafumbo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo. Yapasa sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyu, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika, ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyu nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu, singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafumbo hayo, nalipeleka mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili ampige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Bali najisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristu ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristu. Maana niwapo dhaifu, ndipo nilipo na nguvu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Kiitikio: onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Mwana simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema. Kiitikio: onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Njooni enyi wana, mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Kiitikio: onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Injili inatoka Mathayo sura ya 6 aya ya 24 mpaka ya 34. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, Na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni, yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Injili ya Bwana. Mtakatifu Romuald Abati, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.